Taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Na tukianza, tuanze na taarifa hii ya hofu ambapo wasiwasi umetanda katika eneo la Baragoi Kaskazini kufuatia mzozo wa jamii mbili hasimu katika eneo la Kilepoi. Malumbano hayo yamesababisha vifo vya watu watano huku wengine watano wakijeruhiwa vibaya. Afisa mkuu wa hospitali ya rufaa ya Samburu Josephat Lenguris amethibitisha kuwepo kwa majeruhi wawili huku watatu wakitibiwa katika kituo kidogo cha afya cha Baragoi. Aidha, amethibitisha kuwa mtu mmoja aliaga dunia alipokuwa akipelekwa hospitalini. Mashambulizi na vifo yameongezeka katika eneo hilo huku mifugo ikiibwa na 126 kupatikana. Wakazi wa eneo hilo wanaiomba serikali kuimarisha ulinzi na kuingilia kati.
Tulipokea majeruhi wawili jana kufuatia ile vita ambayo ilikuwa pande ile ya Samburu North, na kwa jumla watatu wako huko Baragoi, lakini wote wanaendelea vizuri. Wako na majeraha lakini they are all stable. Na pia kulikuwa na mmoja ambaye wakati anasafirishwa Maralal alipata kuaga. So kwa jumla ni walikuwa sita, watatu wako Baragoi, wawili wako hapa County Referral Hospital na mmoja aliaga njiani.
Kuhusu hii mambo ya vita hii imeendelea sana Samburu. Sasa nilikuwa naomba tu yani serikali waingilie kati, sababu hii mambo imetuchocha sana mafukara, sababu kila mara mtu anauawa, ng'ombe zinaenda. Sasa hii mambo imekuwa imetuchocha sana.
Watu wanauana hapa juu ya ujinga. Ng'ombe unasikia imeenda, hadi madereva wanauawa kama juzi vile Baragoi walifanyika.
Na Rais William Ruto